Mtetezi wa wanyonge kutoka Homa Bay County, tena nawania kiti ya Imara Daima Ward MCA. Nataka nianze nikiwaambia hivi, nitoboe nisitoboe? For the first time in history tumekuwa na president mwenye tunaweza mlinganisha tu, kwa kizungu tulikuwa tunatumiaga vitu zinaitwa similes. Ile kitu tunaweza tumia, tunaweza mlinganisha na kondoo peke yake. Sijamtusi, lakini naweza mlinganisha tu na kondoo. Sababu nasema hii ni hii. Unajua kondoo ukimpiga hapa, atatoroka aende pale, dakika mwisho atarudi tu hapa. William Ruto saa hii is a Mr. Launching Project. Kila mahali akienda anafanya nini? Leo nimemuona pale Vihiga. Anadanganya watu wa Vihiga ati wamelipa sijui watu 90 million ndio sasa makontrakta wanakuja wajenge stadium. William Ruto, Wakenya ulisema wajinga wameisha, ni ukweli wameisha. Na hii ujinga nimeona wameisha wote wakakuletea. Sijakutusi, nimesema tu wajinga waliisha, lakini wewe umekuletea. Huu William Ruto tangu aingie 2022, sasa tunamaliza. Sijaiona William Ruto akicommission project yoyote. Na kama iko, inua mkono. Nataka niwaambie, najua kuna wale watu wenye wana support two term lakini hawajui the meaning of launching and commissioning. So leo tuko shule. Launching a project ni project yenye pesa yake imetengwa. Ile ukiona project imelaunchiwa na president, inafaa ikuwe pesa yake imetengwa na hiko na imepitishwa kwa parliament. Hii ya Ruto hata tuwezi ita launch, sijui tutaipea jina gani. Juu anasema ameilaunch, ukienda sasa kuangalia hiyo pesa kama iko, hata parliament hawajui hiyo pesa kama iko. So kumaanisha huyu ni mtu mwenye amechanganyikiwa mpaka sijui. Unajua William Ruto, mi nakuombea tu. 2022 ulitembea kwa makanisa na mabibilia kubwa kubwa, lakini Mungu pia halali. Ulitembea ukakuja ukafanya dhambi, Mungu akangoja uombe msamaha, ukashindwa kuomba msamaha, Mungu akageuka. Sasa ile dhambi yote ulifanya imekugeuka, ndio maana leo unaenda una launch hii, kesho una launch ile barabara, kesho una launch ile barabara na hakuna pesa. Nataka niwaambie hii mambo ya Rironi, sijui Rironi Mau Summit. Watu wangu, hiyo barabara pesa yake haiko, na kama iko niambie. Kama wewe unajua ni watu na hiyo pesa hiyo barabara iko, niambie. So Mr. William Ruto, sisi kama Wakenya tumechoka na Mpunda amechoka, na 2027 tumeamua. Mimi kama mtetezi wa wanyonge nataka nikuambie 2027 Nairobi tunachukua asubuhi na Mr. Babu Owino, na bila Babu ni tabu, na ni Babu kwa sababu. Nataka ni address watu wengine hapa. Juzi kuna simu mbili nilipigiwa. Kuna mtu na sitamtaja jina. Nataka nikuambie nimekushinda na kila kitu. Alafu unatumia goons, unawaambia wanipigie simu ati mnaniambia mumenioffer 200,000. Ukiniona mimi, unaniona kama mimi nakaa hiyo 200,000 nianze kutusi Babu Owino? I'll never betray my brother. Hata ufanye nini, sitawahi betray Babu Owino. Hata uende wapi, Babu Owino tutasimama na yeye, mumpige, mumtusi, mufanye nini, Babu Owino ndio governor 2027. Na sisi hatukuogopi. Hata kama umepewa kazi na hiyo serikali, mimi sitakuogopa. Na ule mjinga unajaribu kumtumia, ule mtu nimemshinda kiakili, kimasomo, kikila kitu, he will never take me anywhere. Na mimi sitamuogopa, naendelea kumtumia. Na wewe kama umepewa kazi, kula kazi yako vizuri, wachana na sisi, tupige siasa yetu. Na siasa yetu nasema bila Babu ni tabu, na ni Babu kwa sababu. Na 2027 munasema ati Nairobi hatutachukua, tunakuambia 2027 Sakaja tunakupeleka nyumbani na tutakubembeleza. Nasikia umesha unda timu yako, umeweka magunzu wako sahii wana train pale Uganda. Ati ikifika hiyo siku wakati Babu atataka kiti, akikushinda utatumia goons. Mr. Sakaja, wacha tukuambie, sisi ndio goons. Kama unasema utatumia, sisi ni goons kupitia kura zetu. Sisi hatutakuja na vita, hatutakuja na guni ya ujinga, tutakuja guni ya akili. Tuone akili na mwili gani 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 itapita, na 2027 lazima tukupeleke nyumbani. Nikimalizia, Team Sifuna 2027, najua Sifuna Wakati wa hapa chini kama MCA, tutabadilisha Kenya, tubadilishe Bara Imara Daima, tubadilishe Embakasi South. Wacha kuuziwa uoga. Niliona hata president mwenyewe anaogopa kuenda wewe kuongea kwa Radio Jambo, ati anapiga simu usiende. Yaani tumekuwa na president mwenye yani amechanganyikiwa, hata hajui sijui nini, na mkiona Mkale analia. Nataka niwaambie kama kuna Mkale ako hapa, mtanijibu hii. Ukiona Mkale anatoa machozi, hiyo ni furaha. Ukiona wakati yoyote Ruto anatoa machozi, hiyo ni furaha. Lakini ile Ruto alifanya pale machozi haikutoka, hiyo ni uchungu. Mnafaa mjue, ukiona Ruto ametoa machozi, huyo Ruto ako na furaha. Na nimekuwa hapa nikiwaambia kila siku, tuliambiwa baba ataenda Bondo bila yeye kujua. Lakini William Ruto, mbona unatudharau sisi kama jamii ya Wajaluo? Ulituhakikishia kwamba ulipeleka wale watu wa sufuria ushago, nenyewe wako ushago. Lakini nataka niulize jamii yangu, ni sisi ndio wajinga ama ni Ruto ndio mjinga? Hiyo ndio ile kitu ndio sijawahi jua, na mimi nataka niwaambie, na nawaambia kila siku, mtu akikuja aibe shamba yako, huyu mtu akishaiba shamba yako, aibe shamba yenu, auwe baba yenu. Alafu akishaua baba yenu, akuje achukue kijana yenu mkubwa. Akishachukua kijana yenu mkubwa, alafu anakuja anachukua mama yenu. Sasa amechukua shamba, ameua baba, amechukua kijana mkubwa, amechukua mama. Alafu sasa nyinyi mmebaki mkimfuata huyu mtu, nani ni mjinga? Mimi sijasema kuna mtu aliuliwa. Kama umesikia vibaya, sauri yako. Lakini nataka nimalizie nikisema hivi: Harambee! Bila babu tabu. Na ni babu kwa sababu babu tutatembea na yeye mpaka dakika mwisho. Lakini nyinyi gun, mimi siogopi na sitishiwi na mtu yoyote. Endelea kuwatuma, lakini dakika mwisho tutarakana. Na hapa mbele jichie thore.